Haleluya, haleluya tena, haleluya, asifiwe Mwokozi, jina lake litukuzwe, jina lake lihimidiwe, yeye aliye mfalme na Bwana wa mabwana. Ninakusalimu katika jina lipitalo yote la Yesu Kristo. Hongera kwa wiki ambayo inakwenda kumalizika. Leo ni Jumapili. Mshukuru Bwana, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, na ukifanikiwa endelea hata kumtolea sadaka, kumwambia asante, hata sadaka ya shukurani. Mwambie asante Bwana, umenilinda, umenisaidia na neema yako imekuwa pamoja nami. Mshukuru Mungu ambaye amekutetea na kukusaidia, na Bwana akubariki. Haleluya. Bwana akupe furaha, ukamalize wiki kwa furaha na amani, na wala si katika kuomboleza wala katika manunguniko na masikitiko, bali katika furaha ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni mwaminifu na mwema. Pole sana kwa changamoto ulizokutana nazo ofisini, kazini, popote pale kwa wiki hii ambayo inaenda kumalizika. Pole kwa yote ambayo umepitia, lakini bado yuko Mungu ambaye anatupatia tumaini katika siku zetu za mwisho. Mungu ambaye anatujaza matumaini, na sasa akakujaza wewe tumaini, uendelee kuona furaha na kuona upenyo wa kushinda. Usione upenyo wa kushindwa, bali wa kushinda. Usione namna yoyote ya kushindwa, bali ya kushinda katika jina la Yesu. Sema amina kwa nguvu na kwa uhakika, sema amina, kwa sababu Bwana amenipa kusema hiki, basi kipokee, kwa kuwa kina nguvu zake na kusudi lake litatimizwa. Furaha ya Bwana iwe nawe na amani katika Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Basi tunapomaliza wiki na tunapoenda kuanza wiki, maliza na neno hili la Bwana kutoka sura ile ya 16 na ni Mathayo 16, Mathayo 16:19. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amina, haleluya. Huyu ni Bwana mwenyewe aliyeliacha kanisa, aliyetupa kanisa, aliyetupa nafasi ya kuitwa Wakristo, wana wa Mungu, ambaye anasema sasa anaacha kwa mwanadamu, kwa mtu aliyemwamini, anaziacha funguo za ufalme. Funguo za ufalme. Kuna ufalme wa aina mbalimbali. Kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa shetani, kuna ufalme wa dunia. Sasa ufalme wa Mungu wetu ni ufalme ambao tumeachiwa mamlaka, funguo za kufunga na kufungua. Wiki inapomalizika, basi katumie mamlaka ulio nayo. Mkristo yeyote aliyeokoka, aliye na Yesu, ana mamlaka, anazo funguo za kufunga na za kufungua. Ikiwa wamefunga funga maisha yako na vitu vyako, wewe unayo mamlaka ya kusema ninafungua kwa jina la Yesu Kristo, kwamba ninafungua. Basi kafungue kile walichofunga, sasa fungua. Pale walipofunga funga, wewe sema nafungua kwa jina la Yesu. Lakini kama pia ni kifungo cha dhambi, kinavunjwa kwa mamlaka ya damu Yesu na jina la Yesu. Kifungo cha dhambi, kifungo cha uovu, kifungo cha ulevi, kifungo cha kushindwa kufanikiwa na kuendelea, tunaweza kukivunja kwa njia ya damu ya Yesu na kwa neno la Bwana. Haleluya. Ninakutakia baraka za Bwana, na kwamba wiki hii kamalize ukisema ninafunga, ninafunga, ninafunga njia zote za uovu, njia zote za uharibifu, pale ofisini, pale shambani, pale kwenye shirika, pale ulipo, hapo ulipo nyumbani, tunazifunga kazi zote na njia zote za adui zisifanikiwe kuleta madhara kwako, kwa familia yako, kwa wote, kwenye uzee wako na kwenye ujana wako, kwa watoto wako, kwenye malango yako. Tumia funguo kufunga, lakini pia kufungua. Fungulia mema ya kimbingu yaje, fungulia mibaraka ya Bwana ije, fungulia ili Bwana afanye jambo kwenye maisha yako. Wala usinyamaze. Ukinyamaza adui ataendelea kufanya uharibifu. Sema ninafungua walipofunga. Na kwa sababu katika Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa 8 anasema tazama, anasema anajua, anajua, anajua maisha yetu na mambo yetu. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Basi upande mwingine wanaweza wakasogea wakafanya walichokifanya. Wewe simama na mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya ufalme, kwamba katika zile falme za giza zilizofunga funga, kwa sababu ufalme wa giza kazi yake ni kufunga funga mambo yetu yasiende, ni kuharibu haribu. Lakini ufalme wa Mungu tuliopewa una kazi ya kwamba unafungulia mibaraka, na tena unafunga njia za adui zinafungwa. Njia ya Mungu wetu ambayo ametupatia sisi, mlango ambao Bwana amekupatia hautafungwa, hautafungwa. Na kama wamefunga mahali, unafungua, unafungua. Wao Wana uwezo wa kufunga, lakini sisi tuna uwezo wa kufunga na kufungua. Sisi tuna funguo za kufunga na tena tunafungulia. Tunafungulia mema, tunafungia mabaya. Tunafungulia mema, tunafungulia mabaya. Wao wana kawaida ya mabaya tu. Ufalme wa giza, watu walio katika giza wana kawaida ya mabaya tu. Sisi tunayo mema na utakatifu katika jina la Yesu. Basi tamka kufungua walipofunga kwa watoto wako shuleni, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, hali yako ya kiroho, utumishi uliopewa, lolote popote walipofunga, unatamka kwamba ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua katika jina la Yesu. Kile walifunga ninafungua. Pale wameweka uharibifu, wewe tangaza kufungua katika jina la Yesu. Unapomaliza wiki na unapoenda kuanza, tangaza kuifungulia Jumanne, iwe ni Jumanne ya baraka na mashangilio na ushindi na faida kwako katika jina la Yesu na nyumba yako. Unapoingia Jumanne unaitangazia, Jumatatu unaitangazia hivyo, na unaitangazia na Jumatano, ninaifungulia iwe ni ya baraka na ushindi na kumjua sana Bwana Yesu na kumtumikia Bwana Yesu, na fahamu zangu nazifungulia, naendelea kuhitaji uwezo na uwepo wako Bwana katika maisha yangu. Popote na lolote walilofanya kwa njia za giza, wewe unasimama kwa funguo za Bwana ambayo ni mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, kwamba ninafungua, nafungua popote walipofunga, fungua katika jina la Yesu. Alhamisi na Ijumaa fungua Bwana, mbingu zimimine baraka, zimimine nguvu na uweza, maisha yako yaendelee kuwa ni maisha yaliyojaa neema na baraka za Bwana. Lakini pia kwamba Ijumaa na Jumamosi na Jumapili unaiamuru kwamba unaamuru kwamba nafungua na ninafunga upenyo wote wa kipepo, nalifunga anga, nafunga na ardhi, adui asiitumie kuleta madhara kwangu, kwako, kwa malango ulipo, ofisini pale ulipo. Peleka damu ya Yesu ikanene mema, na kwamba ikafunge funge mianya yote ya kipepo ya watu wabaya na mipango mibaya wanayofanya, unaifungia fungia katika jina la Yesu. Sema amina. Funga tu, funga katika jina la Yesu. Yale mabaya tunayafungia, yale maovu tunayafungia, yale ya uharibifu tunayafungia. Watu wenye hila, funga njia zao za uharibifu zisifanikiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu anaweza yote, na tumia mamlaka ya jina la Yesu kufunga na kufungulia. Tumia sasa, usinyamaze. Ukinyamaza mambo yatabaki hivyo hivyo, kwa sababu Yesu anasema ombeni, bisheni, mtafunguliwa. Atafungua mlango, utafunguliwa, utafunguliwa kuingia. Na Bwana Yesu ametupa hiyo, ametupa hilo. Nakupa mlango ulio wazi, hapana awezaye kufunga. Ufunuo 3:8. Tumia hiyo, fungua na pia funga njia zote, mbinu zote za giza zikashindwe. Nami nasema kwa jina la Yesu, malango yako yawe wazi daima, kama asemavyo katika Isaya 60:11, malango ya kupitisha mema ya mbingu, malango ya kuendelea kumjua Bwana, malango ya kuingia nywani mwa Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana yakawe wazi tena. Uendelee kumwabudu Mungu katika roho na kweli, uendelee kumwabudu Mungu asubuhi na mchana na jioni na usiku, wakati wote. Ukiwa kazini mwabudu, ukiwa unaendesha gari mwabudu, ukiwa unaendesha pikipiki mwabudu, ukiwa shambani mwabudu, ukiwa popote abudu, mwabudu Bwana, tukuze Bwana. Lango lako la kuabudu lifunguliwe, mbingu zako, amuru mbingu zako ziachilie, mbingu zako zisifungwe, mbingu zako ziwe wazi, zipitishe mema yako uliyokusudiwa kuwa ni ya kwako, zipitishe baraka zako. Nami nasema nafungua za kwangu, zipitishe yaliyo ya kwangu, zipitishe yaliyo mema ambayo Bwana amekusudia. Na mahitaji mengi, ninayo mahitaji mengi, naamini na wewe unayo mahitaji. Fungua, tunasema nafungua wiki nzima, naifungua ikapitishe baraka, ikapitishe mafanikio, ikapitishe ushindi na misukosuko na dhoruba tutakazokutana nazo bado tutakabiliana nazo, hatutaogopa, kwa sababu inatupasa kukutana na majaribu, inatupasa kukutana na dhoruba, inatupasa, ni kawaida ya Mkristo.